It's another Saturday au tunaweza kusema Sato, beautiful Saturday by the way. Tumekutana tena kwenye IG Live. Mimi naitwa Chris Favors kama boy Esco Donald.
Yes, kama kawaida sisi ni wazima kabisa wa afya na leo ni Jumamosi tulivu kabisa, na kwa wenzetu wale wa Sabato leo ni siku ya ibada, eh?
That's right.
Ya, kwa hiyo tunaheshimu sana pia na wote ambao mpo na sisi. Kikubwa tu ni kubaki katika show hii ya leo, na of course show ya leo pia ni tamu kama zile ambazo zilipita.
Very true.
Yeah.
So guys, asanteni sana kwa kuungana na sisi hapa kwa sababu tunaamini love mnayotupa siku zote kama IG Live kupitia SNS ni kubwa sana, ni love ambayo haielezeki.
So,
And of course sisi kama sisi tunasema kwamba tunawashukuru sana.
tunaheshimu.
Point ya msingi, eleweni kwamba tunawapenda and endeleeni kushow love hapa pa SNS kupitia IG Live. Chris Favors and Esco Donut, you already know.
Yeah.
Let's get back to the business kwa sababu tunasema stories zinakuwa ni nyingi sana, au sio, kupitia IG Live.
Ah, yeah.
Lakini kabla hatujaingia kwenye business ya leo, hebu tutoe shout out kwa baadhi ya fans ambao wamekuwa na sisi hapa wakati wote kupitia IG Live.
Nzito. Yes. Kikubwa ambacho nafurahi kwanza ni kuona kila siku familia inazidi kuongezeka, yani inazidi kukua kila siku.
Yep.
So nipitie basi wachache ambao wameachia maoni yao kwenye show iliyopita.
Let's go.
Hapa namuona Jamal Awadhi. Salute sana kwako Jamal. Lakini pia namuona Sauda Manyongo, heshima kubwa kwako. Shifa Makame, umetisha sana kwa kuachia maoni yako.
Big shout out, big shout out.
Priscilla Amosen, umetisha sana pia. Nachu Chuna, heshima kubwa sana kwako, tunaheshimu mchango wako. Bila kusahau Fatma 111, tunaheshimu pia mchango wako. Lakini pia namuona Scholastica Wambui, namuona pia Sadi Roja, huyu jamaa yuko Iran huyu.
Oh yeah?
Yeah, kutokea Iran kule.
Eh bwana, big shout out sana kwako wewe, love ya kutosha tunaiona kutoka kwako.
Yeah, tunaheshimu pia. Yeah, bila kusahau Zakia Halidi, mwingine pia ni Zakira, kina bibi ya mkubwa, Zero Hero, Mwajuma, Karen Dani, Beatrice Bilonji, kina Kamenge, wote tunaheshimu sana uwepo wenu kwenye show yetu hii.
Yeah. Yes sir. Alright, big shout out sana kwenu nyie na endeleeni kushow love. Point ya msingi ni kwamba achia comment yako hapa kwenye show hii ya IG Live, weka like and then weka comments and then sisi tutakuwa tunakutaja hapa hapa kupitia IG Live ya SNS, au sio?
Yeah. Yes, kama kawaida fanya hivyo ambavyo ndugu yangu amezungumza hapa.
That's right.
Ndugu yangu huyu bwana wa damu kabisa.
Okay, sawa, asante kwa kukubali kama mimi ni ndugu yako.
Yeah.
Alright. Guys, leo tuna story kutokea Nigeria and of course imekuwa ni story kubwa sana sasa hivi nchini Nigeria. Nigeria nzima naweza kusema kwenye upande wa social media na media zingine kiujumla zinazungumza hii habari. Imekuwa ni habari kubwa sana and of course imetrend mpaka imetufikia Bongo, that's why tukaamua leo turuke nayo kwenye IG Live.
Hii ni habari kubwa na nzito.
Yeah.
Watu wanasema ni fedha ya dunia.
Fedha. Hatari kweli say.
Fedha ya dunia. I say.
Noma kweli. Sasa unakumbuka ni siku kadhaa zimepita tulishaweka habari hii hapa SNS kuhusiana na Tonto Dikeh.
Yeah.
Huyu ni mwigizaji na mwimbaji kutokea nchini Nigeria.
Yeah.
Ameingia sana kwenye headlines kwenye wiki hii, mwishoni mwa wiki hii kutokana na kumdhihaki, naweza kusema, mume wake baada tu ya kuachana na akaanza kumzungumzia vibaya kwenye media, especially kupitia interview ambayo aliifanya hivi karibuni na moja ya vituo vikubwa sana nchini Nigeria.
Yeah. Yeah.
Na kwenye interview hiyo ameweza kumzungumzia jamaa yake kwamba kwenye tendo la ndoa jamaa alikuwa hana uwezo wa kusukuma dakika moja, nguvu yake ni sekunde 40 tu, 40.
Yaani kuzidi dakika sekunde. Dakika moja afiki.
So unaweza ukaimagine hafiki dakika moja.
Yaani pap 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 pap.
So unaweza kuona jinsi gani hilo ni tusi kubwa sana kwa mwanaume, na ukizingatia wana mtoto wa kiume ambaye wamefanikiwa kumpata katika ndoa yao.
Da. I say kiukweli, baada ya mimi kuona hiyo taarifa kwanza nikavaa viatu vya mshikaji.
Yeah.
Ni kiasi gani ambavyo jamaa pengine imemuumiza sana, kwa sababu unajua hiyo ni fedhea, na mtu kama anatoka katika kwenye halaiki ya watu na kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, taarifa kama hizi, kiukweli wewe mwenyewe binafsi sura yako unaiweka wapi?
Yeah.
Huko njiani ukipita huko inakuwaje?
Mdogo wangu ndo kaniambia ni fedha ya dunia.
Yule yule pale sekunde 40 tu yule, umeona fedhea hatari.
Eh bwana, da, ise noma kweli. Sasa hii imekuwa ni issue kubwa sana kama tulivyoongea mwanzo kabisa, na Nigeria sasa hivi ina trend sana, watu wanatengeneza hizo clips za kumtania sasa ama kumkejeli jamaa. Wengine wameandika mpaka nyimbo.
Yeah.
Nimeona kuna mtu kafanya remix ya nyimbo ya P Square anamzungumzia mshikaji, umeelewa? Sasa unaweza kuona jamaa sasa hivi yupo katika situation ambayo of course sio nzuri sana ukizingatia jamaa ni mfanyabiashara na ana mambo mengine.
Say, yani yeah.
So design Kama Tonto kaja kuharibu kabisa image ya mshikaji.
Nimeshangaa kuona baadhi ya washikaji kule nchini kwao wakimtania jamaa, wakimdhihaki, wanapost labda mitandaoni vijivideo vya kumsema mshikaji, mwingine ameachia ngoma pia anamsema mshikaji, afu ni mwanaume.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unaona kabisa hawa jamaa wana roho gani hawa? Umeona?
Noma kweli.
Inataka moyo, unajua kama mwenzako anasema mbovu kwenye tukio hilo, alafu wewe tena unaamua kutumia nafasi hiyo tena yeah kumsema mwana nini, da inakuwa sio nzuri kwa kweli, imenishangaza.
Yeah, unakuja unashadadia. Yeah. Hebu kwanza tusikilize kwanza, kuna moja ya clip ambayo of course hadi Tonto mwenyewe, unajua Tonto naye is like ameamua kuichukulia issue serious.
Ne, tujikumbushie. Yeah, ni kweli.
Anaamua kumdhalilisha kweli kweli jamaa.
Yeah.
Yeye mwenyewe kutana na hizi clips za kuchekesha ambazo zinamkejeli, anaziposti kwenye account yake.
Anaona raha sana, anafurahi.
Unaweza kaimagine account yake ina followers zaidi ya milioni 3.5.
Watu wote wanaona.
Umeona? Na ukubwa wake na the way followers wengi alionao, unaweza kuona sasa pengine nguvu yake katika kumchafua huyu jamaa ilivyo, au sio?
Yeah.
Sasa huyu jamaa ametengeneza clip bwana, umeona? Akimcheka huyu jamaa. Hebu tumsikilize kidogo.
My God, Tantolette. Take it easy, girl. You upset. I was watching that video, that interview. Oh my God. You destroyed that guy. He's a 40-second man. Hey! He comes before he even gets to the... Baby, trust me. Go ask Black America. I put it.
I say, damn it man.
Nimependa hiyo sentence ya mwisho.
I say yani najaribu kuvaa viatu. Huyu jamaa anaitwa Churchill by the way, aka Baby, jina ambalo analitumia. Yeah, sasa unaweza kujaribu, unaona saizi kejeli ambazo zinatengenezwa. Huyu jamaa anamuita he's a 40 second man. Umeelewa? Yaani kwamba jamaa sekunde 40 tu biashara ishaisha, yani shughuli hamna tena.
Sekunde 40 tu. Unajua kuna vitu viwili. Baada ya Tonto kuzungumza kwenye media kwamba jamaa ni mbovu, lazima jamaa ilimuumiza, cha kwanza.
Yeah. Yeah.
Cha pili, hizi kejeli za jamaa zinamkata kabisa.
Zinamkata sana. Yeah.
Na kwa mfano, unajua sijajua sasa hivi jamaa na hali gani, na ambacho nafikiria pengine Tonto na mumewe walikuwa na wana bifu zito, hawakuachana kwa amani.
Jamaa ugomvi wao mpaka walivyoachana, kipindi wameachana ilikuwa ni kwamba jamaa alikuwa Tonto alikuwa analalamika jamaa anampiga sana. Alafu jamaa ni mtu sana kuspendi na wanawake wengi, ingawa anasema yeye alivyokuwa anaambiwa hizi taarifa alikuwa hazichukulii serious kwa sababu akizingatia uwezo wa mumewe si anaujua. Kwa hiyo akaamini hakuna mwanamke pengine anaweza kukubaliana na hali ile ambayo anao.
Yeah, ni kweli, yeah.
Na huo ni ugonjwa ambao wanaoita premature nini?
Ejaculation. Yeah.
Ejaculation, si ndio? Akasema kwamba kwa ugonjwa ule alikuwa anaamini kwamba hakuna mwanamke ambaye
Na jamaa ni mbovu yani, hawezi kwenda kwa mtu mwingine yoyote.
yeah. Kwa hiyo ndo maana hata yeye alivyokuwa anazisikia hizo akawa anazipuuzia, lakini ilivyofika muda sasa imezidi, mwisho siku akaja kuona mwenyewe baadhi ya matukio mbalimbali, plus jamaa inasemekana alikuwa anampiga ama kumtesa, unyanyasaji na nini. Kwa hiyo walivyopeana talaka na nini, ndo akaja kumwaga mboga. Unajua
Na ubaya wa taarifa kama hizi, hauwezi ukazungumza kwenye media kwamba mimi bwana sio kweli ni mzima, mimi naweza.
uwezi, unaanzaje sasa?
Yaani ukishapewa hii taarifa unaichukua kama ya kwako, alafu unakaa pembeni mwenyewe unajiuliza sasa inakuwaje?
Yeah.
Utakwenda kwa nani? Labda kwa msichana mwingine ukamwambia bwana mimi niko vizuri au kuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo amemharibia kwa kiasi kikubwa sana na asijui hali yake huko ilipo ikoje.
Yeah. Noma kweli. Sasa kwa wasiomfahamu Tonto, acha tu tuangalie kidogo mambo ambayo amefanya Tonto.
Yeah, ni vizuri.
Kacheza movie inaitwa Dirty Secret. Hii ni movie ambayo alishirikishwa.
Okay.
Kwa hiyo pengine kama ushaiona hiyo movie nadhani utakuwa unaelewa ni mtu gani ambaye namzungumzia. Lakini vile vile ashafanya kazi na wasanii wakubwa kama D'banj.
Yeah.
Huyo ni msanii vile vile ambaye ni mkubwa sana Afrika.
Yeah, ni mkubwa sana, yeah.
Yeah.
Kapotea siku hizi.
Yeah, umri wake ni miaka 34. So unaweza kuona bado ni mdogo sana.
Yeah, mdogo sana.
Yeah.
Na I say, unajua kitu kimoja ambacho nafikiria, mimi nadhani angetumia busara. Umeona yeye Tonto, kwa sababu kuna vitu viwili. Mimi napokuwa leo na labda natengeneza taswira mbaya kwako wewe au nakuzungumza vibaya, huwezi jua kesho yake itakuwaje. Sasa hivi anamharibia jamaa, anamzungumzia kama vile, na jamaa naye image yake imeharibika na kila mtu anamuona mshikaji ndio hivyo mbovu, watu wengi wanamtania katika media na vitu kama hivyo.
Yeah.
So mimi naangalia jamaa kwa upande wake, naangalia familia yake.
Hapo kwenye familia sasa. Imagine kwa sababu wameoana mwaka 2015.
Mwezi wa pili mwaka 2016 wakapata mtoto wa kiume. Umeona? Huyu mtoto wa kiume pengine sasa hivi ambaye 2016 mpaka sasa hivi ni kama miaka mitatu fulani hivi.
Mitatu. Mitatu, yeah.
Umeelewa? Ingawa ni mdogo, lakini nadhani anavyokuwa hizi vitu vipo mtandaoni.
Ni mdogo, yeah. Yeah, kweli.
Anakuja kukuta mama alimzungumzia baba hivi. Unaelewa? Imagine mtoto anajisikiaje? Unaelewa? So hii nadhani pengine Tonto ameifikiria like anamharibia kwa sababu labda pengine ya hasira na vitu vingine kama hivyo, anamharibia Churchill huyu jamaa, pasipo kujua kwamba mtoto vile vile anaanza kuja kuvikuta hivi vitu akishakuwa mkubwa, atakuja kukutana navyo. Imagine atavichukuliaje?
Ni vibaya sana. Na ndugu yangu, kuna maswali ya msingi ya kujiuliza katika hili swala.
Yeah.
Hawa wameoana, wana mtoto anakaribia miaka 3.
Yeah.
Wamekaa muda mrefu katika ndoa, zaidi ya miaka 3, sio maana yake?
Yeah.
Najiuliza kama jamaa alikuwa mbovu kwa miaka yote hiyo, Tonto alivumilia miaka yote hiyo?
Point, kuna mtu achana na kuvumilia, nimekutana na comment ya mtu akasemaje how mwanaume ambaye ana survive tu kwa sekunde 40 kwenye tendo la ndoa aweze kuproduce mtoto. Labda uniambie. Wewe si daktari bwana.
Hiyo inawezekana kwa sababu ni ile 1, 2, 3, 4, 5.
Inawezekana?
Kwa labda ile chwa hivyo yani.
Damn it man. Yeah. I say.
Yani ni hivi, uwezo wa kuzalisha anao, lakini uwezo wa kumridhisha mkewe ndio hana.
Yeah. Okay.
Sasa najiuliza, kwa hiyo miaka 2 au 3 Tonto.
By the way, ni comment ya shabiki, ndio maana nikasema tupate tusikize mtaalam bwana daktari anasemaje hapa.
Yeah. Sasa Tonto alivumilia kwa miaka yote 3. Umeona? Kwa jamaa kila siku ni sekunde 40 kamaliza.
Yeah.
Yeye kutoka nje kwa sababu miaka 3 sio kitu kidogo.
Yeah, of course. So kitu kidogo.
Alafu jamaa ndio hivyo kila siku sekunde 40.
Yeah.
Sekunde kaenda sana. Sekunde 60.
Pengine unajua aliamua labda kuvumilia, lakini baada ya kuona matukio ya unyanyasaji yamezidi na nini, akaamua kumwaga mboga na nini, ndo haya kuja kumzungumzia vibaya.
Basi mvumilivu.
Labda tujikumbushie kidogo alichokisema Tonto kupitia interview ambayo aliifanya.
Yeah.
Relationship, I never suspected him for cheating because he has a sexual problem, a disease. It's called premature ejaculation. He can't stay inside a woman.
Tonto, stop.
Yeah.
You are killing this guy. You are killing his reputation.
Yes.
No, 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 Tonto.
He can't stay inside.
I will not allow you to talk.
He can't stay inside a woman for more than 40 seconds.
No.
My son was the longest sex, 1 minute. Yes.
Haya.
Hiyo.
Umeona presenter anaambia no no no, you are killing this guy.
Yeah, hiyo too much. Kwa sababu gani?
Yeah.
Tumezoea kuona shida, wengine dakika 1, wengine 2, 3 mpaka 5. Sasa huyu mwamba sekunde 40. Sometimes namuunga mkono ndugu yangu Fundi Bisho na Lodi kwamba vitu kama mundende, supu ya pweza, kishungi, vumbi la Kongo, mikuyati.
Wanasemaje? Yeah, supu ya pweza. Vumbi la Kongo, si ndio? Yeah.
Sometimes kumbe watu bwana wanatumia kwa sababu ya wanawake zao, wanashawishi kutumia.
Yeah. Yeah. That's right.
Sema mwanangu imekuwa shida siku hizi.
Tatizo kubwa sana. Nimeona hata John Mlinga, afu John Mlinga si kwa nini? Huyu ni mheshimiwa mbunge by the way. Bungeni kaliongea hili, nadhani ni kama wiki mbili zimeisha. Aliweza kulizungumzia akasema serikali kuna haja pengine ya kutafuta ufumbuzi wa changamoto hii ambayo inawakabili wanaume hapa Tanzania, kukosa nguvu za kiume na nini. Umeona? Sasa unaweza kaona hii sio issue ndogo, ni asilimia kubwa sana wanaume wanakutana na hiyo kadhia na inawaumbua ama kuaibisha kwa namna moja ama nyingine.
Shida. Moja kati ya maoni ya mshabiki mmoja, shabiki mmoja alisema hata kama una pesa kiasi gani, kama haumridhishi mkeo au mpenzi wako ni bure.
Yeah. Yeah.
Yaani inawezekana una mahela kweli kweli, yani makontena makontena, ila kama ni kama mkeo haumridhishi au mpenzi wako, yani ni kama vile yani unampigia mbuzi gitaa.
Kwa hiyo hela zisaidii. Kwa tendo na hela kipi bora? Wadada watuambie leo.
Tendo na hela.
Yaani kuwa na mwanaume ambaye like kama hivyo 40 second guy huyo na pesa.
Wao wanataka vyote. Wanataka vyote.
Wanataka vyote.
Yani huku unaridhishwa.
Sasa wachague kimoja, watuambie kina dada leo wanataka nini, chagueni kimoja.
Ya kweli. Kwa sababu kama hela
Mwanaume ambaye hawezi kusurvive kwa muda mrefu kwenye tendo lakini ana pesa, na mwanaume ambaye of course ni kazi kazi lakini ndio hivyo chapa ilale, yani hana kitu. Yupi bora?
Godi anasemaje? Bwana Fundi Bisho na nukuu. Anasema bwana, bora hela kwa sababu kuna njia ambazo nyingine wanatumia wenyewe huko. Niyo nini vile kuna vijibu nini vya chooni vile vibomba vile.
Oh, vimume wangu.
Huyu wangu, kwa mtu ukiona hela afu una bomba chooni. Chwa, fresh tu yani.
By the way, kina dada tunaomba tuheshimiane. Maswala haya tuna haja ya kubadilisha aina ya mabafu ambayo tunatumia kwa sababu hivi visha trend sana by the way social media.
Kabisa.
Watu wamezungumzia sana.
Mume wangu.
Hivyo wanaviita vimume wangu. Like wanavitumia sana wadada. Mimi nimekutana navyo Instagram, like kuna mwezi fulani vilikuwa vina trend sana, wakawa wanavizungumzia kwa ukubwa sana. Nikawa vibomba fulani vya
Vina speed hivi.
Ukiminya kinatoa maji kwa nguvu.
Sasa mtu anaingia bafuni masaa mawili. Wewe unaoga ulimwengu au unafanya nini huko chooni?
Da, noma kweli. Kina dada tupumzisheni jamani, tuoneni huruma, eh?
Kweli kweli.
Au sio? Lakini by the way, point ya msingi tunasema kwamba mwisho wa siku wakina dada wajaribu kuwastiri wapenzi wao ama wakina mama wastiri waume zao, au sio bwana? Kwa sababu mambo kama hayo aliyofanya Tonto ni kumdhalilisha huyu jamaa.
Kweli kabisa kabisa.
Sio kitu kizuri kwa upande mmoja, ukizingatia mtu umezaa naye, unafahamu na mtoto na nini, of course it makes sense.
Ya kabisa. Na unajua hii issue kama tulivyoongea ni kubwa sana. Na kuna wengine labda nigusie kidogo nini ambacho pengine upelekea watoto wa kiume sisi wanaume tukawa kidogo wabovu katika issue hiyo. Msongo wa mawazo, umeona ukiwa na stress sometime unapelekea pia chips.
Chips au? Chips nini kula?
Hiyo ni mfumo wa maisha sasa, kula chips, vyakula vya ovyo ovyo, hatufanyi mazoezi, unajua zile.
Si watoto wa daa nasikia chips mayai, wanaume wa daa chips mayai sana.
Kwa hiyo tunakuwa sometime mwili unakuwa na mafuta mengi. Umeona ukipoa ile tendo kufanya kidogo tu majasho kama yote unaemea juu.
By the way, acha tumpe promo Shishi Food kwa sababu nilifanya interview na Shishi akaniambia Chris acha kula chips mayai.
Fish food, eh? Yeah, ule.
Umeona hizo zinawaharibu sana wanaume. Mimi uchebe na mlisha sijui nini na nini. Kwa twende pale kwa Shishi Food, pengine wanaume wote wala twende kwa Shishi Food tukapate menu kali na nini.
Dona OG.
Pengine tunaweza tukaepukana na masuala ya 40 seconds.
Ngoja nikupe sasa. Yaani hapo unapata kitu kama unapata Dona OG.
By the way, wewe ushaenda kwa Shishi.
Umeona? Sisi sasa nakupa mfumo wa kula vizuri sasa.
Yeah.
Dona OG, miogo unachemsha. Umeona? Sometimes unakunywa maji kila siku mengi, hata miogo mibichi sometimes kidogo na saidia saidia kidogo, karanga, mbata, unajua mbata, nazi mbata.
Okay. But Nazia.
Maziwa mtindi. Umeelewa vizuri? Sometimes pia hata maharage ile unachemsha maharage, maji ya maharage yale unapiga ya kutosha.
Okay.
Kwa hiyo matunda nini, matikiti maji, juisi ya ukwaju, juisi ya pweza, mchuzi wa pweza.
Sawa doctor. Sasa doctor usiwaingize watu chaka. Tunakuomba sana. Mtu asije akatumia hivyo bado ya mambo ya 40 second akawa vile vile.
Na chengine cha mwisho labda jamani, nilipitia sehemu nikaona pia hata wanaita masturbation kwa watoto wa kiume inasababisha pia ya premature ejaculation, lakini pia kukosa kabisa nguvu za kiume.
Inasababisha eh? Inapelekea. So acheni hizo bwana, tafuteni wapenzi, acheni hayo mambo, au sio? Guys, thank you so much kwa kuwa na sisi hapa SNS kupitia IG Live.
Chacha.
You already know, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald. Point ya msingi, weka maoni yako hapo na sisi tutakuwa tunapita na comment zako kama ilivyo ada hapa kwenye IG Live nyingine. And of course itakuwa ni Jumatano, right?
Yeah, tuache kitu na mdogo wangu fanya mazoezi ya kutosha.
Mimi nafanya mazoezi, unaonaje?
Jamaa mimi anakuona uko vizuri.
Unanichukulia poa eh?
Kwa hiyo inabidi Tonto
Tonto, Tonto, inabidi ni mDM Tonto kwa sababu tumalize matatizo ya Tonto, au sio?
kijana yupo hapa, jemedari, mtu hatari. Mtu hatari. Kama mtu hatari.
Acha unafiki sasa. Yo guys, see you next time. Naitwa Chris Favors, Esco Donald. Tufuatilie Simulizi na Sauti kupitia Instagram, Twitter na Facebook. Usahau kusubscribe and then share na kwa mwingine.
Yeah.
IG Live iendelee kuwa show ya mahewa, au sio?
Kabambe, kabisa tunatisha.
Ibaki kileleni, right?
Hatuachi kitu.
All right guys, see you on Wednesday.